Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka. Naam, ni siku nyingine tena tunakukaribisha mtazamaji popote pale ulipo. Karibu tena, hivi vipindi vinaendelea mahali hapa, ni mahubiri ya wito wenye baraka. Tukukaribishe tena siku nyingine hii ili uweze kujua yale yaliyojiri katika mikutano hii.
Siku nyingine nzuri kabisa namna hiyo, na tuko hapa kwa ajili ya kazi moja tu ambayo Makrina ameitambulisha. Mtazamaji, karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Star TV Tanzania. Popote pale ulipo, tafadhali karibia na mkumbushe ndugu jamaa na rafiki kwamba ni muda mzuri wa mwinjilisti Andrew Chikwanda kuweza kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami ni Makrina Peter.
Una nafasi ya kushiriki nasi au kuendelea kufuatilia matangazo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania. Lakini vile vile nambari yetu ya simu ni hii hapa.
Ni kupitia nambari 0628555097. Nitarudia tena 0628555097. Unaweza kutuma ujumbe wako kupitia ujumbe wa kawaida au kupitia WhatsApp.
Unaweza vile vile ukainakili nambari hiyo ya simu chini ya runinga yako hapo, alafu tutumie ujumbe wako kuhusiana na kile ambacho ungetamani kushiriki nasi. Na utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo, Makrina.
Naam, siku ya leo tutafungua kipindi chetu na kwaya ya Gilgal Primary. Mara tu baada ya wao kumaliza Gilgal Sekondari watafuata mahali hapa kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano. Na baada ya hapo basi yule mtu aliyeandaliwa kwa ombi siku ya leo, Mwalimu Kisapi, atakuja mahali hapa kwa ajili ya kuomba ili kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kuendelea na lile somo la linalohusu Yosia sehemu ya pili.
Basi wakati huu ambao unaendelea kushiriki na sisi, tuna ujumbe wako ambao umeendelea kutuma hapa. Asante sana kwa ujumbe huo, na nikukumbushe tu kwamba hapo baadaye nitarejea kwa ajili ya kusoma ujumbe wako. Endelea kuwa nasi na tumuinue yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua kipindi kwa maombi. Karibu sana.
Basi niwaalike tusimame tupate kuomba. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana kwa sababu ya upendo wako na rehema zako. Asante kwa sababu umetujalia nafasi nyingine ili tuweze kutafakari neno lako kupitia mikutano hii. Sasa Bwana, mahali popote tutakapokuwa tukisikia neno hili, mahali popote tutakapofikishiwa ujumbe huu, endelea kutubariki na kufanya mioyo yetu isiwe migumu ili tuokolewe kupitia neno linalotolewa mahali hapa. Tunaomba yote yapate kibali machoni pako kwa Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Sikiliza, sikiliza mausia. Sikiliza, sikiliza mausia. Maana hayo ni uzima wako, maana hayo
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Mbarikiwe na Bwana. Naomba mketi. Wapendwa watazamaji wangu, ninao furaha kubwa sana tunapoendelea kujifunza pamoja nami kupitia Biblia, maandiko matakatifu. Kwa kweli Ni mbaraka mkubwa. Na kama nilivyozoea kuambia kwamba haya ni makusudi ya Mungu ili kuwaokoa watu wake na kuwarithisha uzima milele. Ujumbe huu hauhitaji faida ya mtu, unahitaji roho yako. Unahitaji roho yako kujenga mahusiano na Mungu, na Mungu akupatie uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Wito wenye baraka. Haleluya. Amen. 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 Barikiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni tena. Karibuni sana. Chukua Biblia yako, chukua daftari lako, endelea kufuatana pamoja nami katika neno hili la uzima. Utabarikiwa tu. Pendwa mtazamaji wangu, na kuomba. Unajua wakati mwingine tunapaswa kutupilia mbali udhehebu, umaarufu, udini, bali tuangalie Baba yetu wa mbinguni anasema nini katika neno lake, neno lililojaa, lililoshehena kwa ajili ya wewe na mimi, utajiri mkubwa wa kuturithisha uzima wa milele. Kwa sababu ulimwengu saa hizi kwa kweli umechafuka sana, na watu wengi wamekata tamaa, wanashindwa kujua tuelekee wapi, tuelekee wapi. Mpendwa mtazamaji wangu, unajua ukitaka kupata wateja wengi, eleza maneno laini laini, eleza maneno ambayo yanawafurahisha wewe, kwa sababu wamezoea na katika mazingira yao, utapata wateja wengi. Lakini neno la kweli, neno la uzima, neno litokalo juu mbinguni ni neno ambalo linaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Na Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya moyo wako anakushuhudia kwamba huu si ukweli, huu ni uongo, huu ni ukweli. Haleluya! Haleluya! Mpendwa mtazamaji wangu, neno litokalo kwa Mungu linahitaji roho, linahitaji mwanadamu aokolewe, linahitaji mwanadamu arithishwe uzima wa milele. Hiyo ndio ajenda kubwa ya Mungu. Ajenda kubwa. Mungu ametoa bure, ametupa bure, tutoe bure kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha somo la Yosia. Tumeona jinsi Yosia mfalme wa Yuda alivyokuwa mchaji wa Mungu, na Mungu alipendezwa naye. Kwa sababu gani Yosia alipendwa na Mungu? Kwa sababu gani Yosia alitimiza mapenzi ya Mungu? Kwa sababu Yosia alipopata nafasi ya kutawala katika Yuda, unajua alichokifanya, akaangalia kwamba hivi katika hii nchi ya Yuda kuna kitu gani kinachomuuzi Mungu? Alichokifanya ni kuondoa na kuvunja vunja masanamu, mashela, mabaali na sanamu za jua. Aliziondolea mbali kabisa, kwa sababu zilikuwa ni ibada ambazo zilikuwa zikimchukiza Mungu sana. Ibada za sanamu, ibada za sanamu za jua, mabaali, maashela. Ibada hizi hazijalishi ziko za namna gani. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, nikikuletea sanamu ya ndama hapa, alafu nikakuletea sanamu ya Yesu hapa, yote utagundua kwamba yote ni sanamu. Hii imechongwa kwa mti, hii imechongwa kwa mti, hii imechongwa kwa sijui kwa plastiki, hii imechongwa kwa plastiki. Inabaki ni sanamu tu, kwa sababu haina thamani yoyote, mahusiano, haina uwezo wa kuzungumza wala kuongea. Kumbe sanamu ni sanamu. Kumbe mpendwa, tusijidanganye kwamba tumemchonga Yesu Na tumemuweka katika hekalu la Mungu, na watu wanakuja kuabudu, wanasema hii ni sanamu ya Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, unajipaka mafuta tu katika uongo, katika uongo. Sanamu inabaki ni sanamu. Kumbe Mungu hapendezwi kabisa kwa ibada yoyote inayohusisha sanamu, inayohusisha sanamu. Mungu hapendezwi kabisa. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu atusaidie katika ulimwengu huu tunaoishi, kwa sababu shetani aliyefanya kazi katika kipindi kile cha Yosia ndio anafanya kazi hata katika kipindi hiki. Kumbe yeye ni mjanja, anatumia kila njia kuhakikisha anamuongoza mwanadamu katika uharibifu, katika kupotea, katika kuangamia. Unaona? Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, lakini tunaona huyu Yosia alijinyenyekeza sana aliposikia neno la Mungu. Haya ni mafundisho kwetu. Haijalishi tu maarufu kiasi gani, hatujalishi kwamba tuna vyeo kiasi gani, tunaposikia neno la Mungu kama vile Mambo ya Nyakati wa pili 34:19 hadi 28 ambapo tulisoma kwamba Mungu anahitaji wewe unajitoa kiasi gani. Tunaweza kuwa watu maarufu, tunaweza kuwa tumesoma sana, tunaweza kuwa watu wenye pesa, tunaweza kuwa na mali na vitu vingi, watu tunaoheshimika, tuna talanta tofauti tofauti, lakini tunapofika kuhusu neno la Mungu, wapendwa watazamaji, tuwe tofauti. Yosia alitupilia mbali shughuli zake zote, akasikia neno la Mungu. Mungu anasema nini? Na kupitia neno hilo Yosia alikubali kufanya matengenezo makubwa katika himaya yake na katika nchi anayotawala. Unaona? Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, unaposikia neno la Mungu, maadamu limeandikwa katika Biblia, limeandikwa katika maagizo ya Mungu, mausia yake, sheria zake, amri zake, unaposikia, unaposoma, fuata. Ndio maana nasema tujifunze na kutenda. Unajifunza na unatenda. Umesikia, unatenda kile ambacho umekisikia kutoka katika Biblia, kwa sababu Biblia ni sauti ya Mungu kwa mwanadamu. Na huyu Mungu ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetuweka katika dunia hii, hakuna mwingine, ni yeye ambaye amejidhihirisha katika umbo la mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo. Huyo ndiye tunapaswa kumsikiliza sana, kwa sababu yeye ndiye amebeba hatima ya maisha yetu. Amebeba hatima ya maisha yetu. Wewe fikiria, mtu kama Lazaro alikuwa amekufa, ameoza, Yesu akaja pale, fungueni kaburi. Wakasema Bwana mkubwa, ananuka, ameoza, amekufa siku 4. Harufu yake ni mbaya. Akasema mjue kwamba mimi ni njia na uzima, aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Kumbe Yesu amebeba uzima wetu, Mungu amebeba uzima wetu, tumsikilize yeye. Hata alipoingia kwenye kaburi lile akamuita Lazaro, Lazaro akatoka, mtu aliyekuwa amekufa. Wapendwa watazamaji, ndiye atakayetufufua katika makaburi yetu na kutupa uzima wa milele. Hakuna mwingine. Wapendwa watazamaji wangu, huyu tumsikilize kila analolisema. Kama anasema ibada ya sanamu, achana nayo. Hata kama tumeizoea, tuachane nayo. Tuachane nayo, kwa sababu haina dili kwetu, haiwezi kutufikisha katika uzima wa milele. Badala yake itatupotosha na itatuangamiza, itatutenganisha na Mungu wetu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, uone kwamba huyu Mungu tumsikilize sana. Na Yosia alimsikiliza Mungu kwa sababu alijua kwamba huyu ndiye aliyebeba maisha yake, huyu ndiye aliyeinua maisha yake mpaka kuwa mfalme. Kumbe alikuwa makini sana kumsikiliza Mungu anasema nini. Wapendwa watazamaji wangu, na watia moyo kupitia neno lake tumsikilize Baba yetu wa mbinguni anasema nini. Kama ni amri zake tusione tashwishwi. Maadamu imeandikwa katika Biblia, maadamu imeandika katika Biblia, achana na mawazo ya kibinadamu, hata kama yana mvuto kiasi gani.
Unajua mpendwa mtazamaji wangu, tuliwahi kusoma huko nyuma habari za Sauli. Sauli, Mungu alimwambia angamiza kila kitu katika nchi ya Amaleki. Angamiza kila kitu katika nchi ya Amaleki, kwa sababu watu hao wametenda dhambi, wametenda maovu. Watu wengine wakaja kumshauri Sauli, wakasema, bwana mkubwa, unajua, tumeangamiza, tumepata ushindi, lakini zile mali nzuri nzuri kama kondoo wazuri walio wanono, ng'ombe walio wanono, basi wale tuache, kwa sababu tunamtolea sadaka Mungu wetu. Sadaka kumtolea Mungu ni kitu chema, lakini unaitoa katika wakati gani na kusudi gani? Je, hiyo inakufanya uache kile ambacho Mungu amekuambia, amekuagiza? Ndio maana anasema kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu, kuliko sadaka. Utii ni bora. Kumbe Sauli aliangamia na alipoteza umaarufu wake kwa sababu alisikiliza ushauri wa watu. Wapendwa watazamaji wangu, sisi wenyewe tujiulize, Mungu Biblia hii ametupatia inayotutaka tufuate njia zake. Na mahali pagumu sana sana ambapo Mungu mwenyewe ndiye anaingilia kati ni kuhusu Sabato, siku takatifu ya Mungu. Hiyo imekuwa ni shida kwa watu. Ah, bwana unajua sasa Sabato siku tu itaniokoa mimi. Ni kweli mpendwa mtazamaji, unavyowaza ndivyo ilivyo, lakini Mungu mwenye hekima yote ametuambia tuifuate, tuitii, tuiheshimu. Ni siku ya kukumbuka uumbaji wake. Basi ni siku ya kukumbuka uumbaji wake. Kumbe sisi kama wanadamu tumtii Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ametupa siku takatifu yenye heshima. Lakini tapeli ambayo ni adui wa sheria ya Mungu, Shetani, amewadanganya watu. Badala yake wamefuata siku ya jua, Sunday. Sunday. Wapendwa watazamaji wangu, hiyo ni siku ya jua ambayo Mungu hakuiweka katika amri zake 10. Hakuweka katika amri zake 10, haipo. Sasa wewe kama una hekima na busara, angalia, je, hii imeandikwa katika amri za Mungu 10? Ukiona hamna, upuzi, fuata kile ambacho Mungu amekiandika. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Yosia alikuwa makini. Yosia alikuwa makini kusikiliza Mungu anasema nini. Anasema nini na anataka yeye afanye nini. Yosia alifundisha neno la Mungu. Yosia alifundisha neno la Mungu. Alipoona kwamba ameyapata yeye, amejua kwamba kumbe maagizo ya Mungu, sheria zake ndizo hizi na maagizo yake ni haya. Yosia alichokifanya ni kuwaita wazee, kuwaita viongozi ambao wako chini yake na kuwapanga ili waweze kueleza habari za kitabu ambacho ndani yake kuna sheria yake Mungu. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 34, Mambo ya Nyakati 2 34, 39, 29 hadi 33, anazungumza pale. Ndipo mfalme akapeleka wajumbe, akawakusanya wazee wote wa Yuda na Yerusalemu. Akapanda mfalme nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na makuhani na Walawi na watu wote wakubwa kwa wadogo, naye akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana nyumbani mwa Bwana. Akasimama mfalme mahali pake, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuzishika amri zake, kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Akawafanya wote walioonekana katika Yerusalemu na Benjamin walikubali, na wenyeji wa Yerusalemu wakafanya sawasawa na agano la Mungu, Mungu wa baba zao. Wapendwa watazamaji wangu, 33 anasema, naye Yosia akayaondolea mbali machukizo yote Katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli, akawafanya wote walioonekana katika Israeli kutumika, naam, wamtumikie Bwana Mungu wao siku zake zote, hawakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Haleluya. Yosia wa pekee sana, na ndio lazima tuige sana mfano wake. Sisi tunaoishi miisho hii, ulimwengu huu ambapo watu wamekanyaga sheria ya Mungu, wamekanyaga maagizo ya Mungu, wamekanyaga neno la Mungu, watu wanapuuzia maagizo ya Mungu. Sasa haya maneno yanatuandaa sisi kwamba tugeuke na kufanya matengenezo makubwa ya maisha yetu kwa kufuata sheria za Mungu na amri za Mungu, kufanya maagano. Kufanya maagano. Kama viongozi tunakaa chini katika makanisa yetu, katika madhehebu yetu. Je, kweli tunawapeleka watu hawa mbinguni au tunatafuta faida yetu sisi wenyewe ili tuweze kufaidika? Je, tunawapeleka watu hawa mbinguni? Je, Mungu anataka nini? Anahitaji nini? Wapendwa watazamaji wangu, turejee katika sheria za Mungu. Kama Yosia akawafundisha amri za Mungu, tuwafundishe watu ukweli huu, amri za Mungu zote tuwafundishe. Ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini neema haituongozi kamwe kuvunja sheria za Mungu, hazituongozi kamwe kuvunja maagizo ya Mungu na neno lake. Neema inatuongoza kuwa watii katika sheria zake, katika amri zake, katika maagizo yake. Na kwa sababu watu wengi hawaelewi neema inavyofanya kazi. Neema, mpendwa mtazamaji wangu, unaposalenda maisha yako kwa Yesu, unapokabidhi maisha yako kwa Kristo, sasa unakubali kwamba Yesu aongoze maisha yako, kwa sababu katika amri za Mungu wakati mwingine inawezekana imekuwa vigumu kuyatii mapenzi ya Mungu inavyotakiwa. Unavyomuomba Yesu, unavyomuomba Mungu, unasema Baba, nimejua kabisa umesema kwamba usizini, na mimi nimetambua hilo, lakini bado nina tamaa ndani ya moyo wangu, nina tamaa ndani ya moyo wangu ya uzinzi. Yesu anasema, mwanangu, kwa sababu umeyatoa maisha yako kwangu, mimi nitaiondoa tamaa hiyo ndani ya moyo wako. Sasa tunapomlilia Mungu kwa namna ya pekee ya unyenyekevu, Mungu anatusaidia kuondoa vitu vyote, vikwazo vyote ambavyo shetani anavileta ili tushindwe kuzitii amri za Mungu ipasavyo. Ipasavyo. Neema ina upana wake. Wapendwa watazamaji wangu, tutakuwa na somo hili maalum kwa ajili ya hilo, na ili tuweze kuelewa kwamba kweli neema inahusiana vizuri na wokovu wetu kupitia maagizo ya Mungu na sheria zake. Mpendwa mtazamaji wangu, basi kwa sababu hiyo huyu Yosia alifundisha amri za Mungu. Na leo hii sisi kama viongozi tuwaambie watu juu ya zile amri ambazo Mungu aliziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Tuwafundishe watu kwamba wakubali kuzitii na kuziheshimu na kuzitendea kazi. Sio iwe nadharia tu, na kuzitendea kazi. Hapo tutaokoa watu na watu wengi wataurithi uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, baada ya mafundisho ya Yosia na Yosia kufa, na baadaye Yerusalemu ilitekwa na majeshi ya Babeli. Unajua wapendwa watazamaji wangu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Siku za mwisho ujumbe wa kweli wa nguvu, ujumbe wa kweli wa nguvu utahubiriwa. Utahubiriwa. Huu ujumbe utawataka watu warejee katika njia kuu ya zamani, warejee katika sheria za Mungu zilizoandikwa kwa kidole chake Mungu mwenyewe. Ujumbe huu utawafanya watu wampende Yesu zaidi, wampende Yesu. Unajua, kwa sababu watu wengi saa hizi wamefika mahala wanakuwa na wasiwasi, hata mahusiano yao na Yesu yanakuwa ni madogo, ni kwa sababu ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo wameleta sera, wameleta mafundisho yanayowafanya watu wenye busara na hekima wawe na wasiwasi, Wawe na mashaka, wawe na mashaka sana, kwa sababu manabii wa uongo wanaongoza watu kwamba eti maisha ni mepesi mepesi sana, kiasi ambacho usifanye kazi, usitende kazi, unaweza kupata hela Mungu akakujazia. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie uombe usiku na mchana kwamba Mungu nishushie mapesa hapa. Ngo, hakushushii. Hakushushii. Omba usiku na mchana, kwa sababu Mungu amekupa akili, amekupa uwezo, anataka ufanye kazi siku 6 na siku ya 7 upumzike, na abariki kazi zako. Na Mungu amekuweka duniani kuendeleza utukufu wake kwa kufanya kazi, kwa kufanya kazi. Sasa wewe unaomba, unasema Mungu nisaidie, nishushie mapesa hapa leo, sikula chakula, sikulala, nimelala na njaa. Wapendwa watazamaji, kama umeshushiwa hela hizo, basi ujue mashetani yameshusha hela hizo. Hizo hela ni za moto na utazinywea kwa sababu ni za mashetani. Mungu anataka ufanye kazi. Sasa manabii wa uongo wamewaongoza watu kufanya maovu, kufanya mabaya na hata kudharau neno la Mungu, kwamba watu wanaweza kupata mapesa, wanaweza kupata mali pasipo kufanya kazi. Na ndio maana maombezi yanakuwa mengi mengi ya uongo tu. Wapendwa watazamaji wangu, lakini tuangalie Yosia alikuwa mtenda kazi. Na sasa siku za mwisho, ujumbe wa kweli wa Mungu utanyosha njia. Utanyosha njia ili watu wenye kufuata wafuate wapate kuokolewa, kama vile Yosia alivyoleta ujumbe wa kweli ili watu ambao wanakubali waweze kuokolewa. Unajua Yosia, Mungu alipotaka huyu mfalme Yosia alipotaka kujua, je, Mungu anamuonaje juu ya utendaji wake, Mungu akamwambia ghadhabu na hasira hii juu ya nchi hii, kupitia yule nabii wa kike anaitwa Hulda. Anasema Mungu akasema ana ghadhabu juu ya nchi hii kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu. Lakini wewe Yosia utakwenda kwa amani, utalala na baba zako kwa amani. Lakini mara tu baada ya wewe dunia hii, nchi hii yenye kuabudu masanamu nitaiharibu, kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu kusikiliza neno langu, kusikiliza neno langu. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa injili ya kweli itahubiriwa ili watu waweze kuleta mabadiliko katika maisha yao. Katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 11 anasema Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Anasema katika kitabu tena cha Yeremia 1 mstari wa 3 tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Kwa nini walichukuliwa mateka? Baada ya Yosia kufa, sasa watoto wake ambao walichukua nafasi, na Sedekia akiwa ni mtoto wake alichukua nafasi ya kutawala, lakini dhambi zilikuwa zikiendelea. Licha ya mahubiri makubwa yaliyofanyika na Yosia kuwaonya watu wasiabudu masanamu na maashera na pia mabaali na masanamu ya jua, bado watu waliendelea kufanya ibada hizo, kwa sababu binadamu ana moyo mgumu, hataki kufanya mabadiliko. Unaona hiyo? Sasa ndio maana Babeli ilikuja kuvamia chini ya Nebukadneza mfalme wa Babeli, kuvamia Yerusalemu. Kwa nini Yerusalemu inaadhibiwa? Unajua watu waliokufa katika mji wa Yerusalemu siku ile Babeli inavamia walikuwa wengi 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 sana, na nchi ikatekwa kabisa. Lakini kutekwa kwa nchi ile ni kwa sababu ya uasi wa sheria ya Mungu. Mungu, hata wewe unayemtaja Yesu, pendwa mtazamaji wangu, kama umeziasi sheria zake, wewe si wake. Rehema za Mungu ni kukurudisha tu. Lakini ukishupasha moyo wake, Mungu anasema huyu ni adui, amejitoa kwangu.
Sasa utapambana na Mungu? Na ndio maana Yerusalemu Yuda ilipoendelea kuasi sheria za Mungu, Mungu akaruhusu majeshi ya Babeli kuangamiza mji ule na kuteketeza. Hekalu zuri ambalo lilijengwa na Suleiman, hekalu zuri ambalo lilikuwa likishangaza ulimwengu mzima, lilichomwa moto. Lilichomwa moto. Na mahali ambapo Suleiman aliomba kwamba Mungu, hapa mahala ni mahala ambapo tukikuomba na kukusii, tunaamini kabisa uwepo wako utasikiliza sala zetu na maombi yetu. Sasa eneo lile, mpendwa mtazamaji wangu, hekalu zuri lililopendeza sana, watu wa falme mbalimbali waliokuwa wakienda na kushangaa kwa sababu ya uasi wa sheria za Mungu, kwa sababu ya uasi wa amri za Mungu, hekalu lile lilichomwa moto kabisa na mfalme Nebukadreza, na watu wengi wakachukuliwa mateka kama wafungwa na kupelekwa Babeli. Kumbe angalia sala hiyo. Tunaweza kuwa na makanisa mazuri sana, lakini kama tunaasi sheria za Mungu, tunaingiza masanamu ndani yake, mahali hapo patakuwa maganjo, mahali hapo patakuwa magofu tu, kwa sababu malaika wa Mungu wataondoka, Roho wa Mungu ataondoka, Roho wa Mungu ataondoka. Mahali hapo patakuwa patupu, badala yake atabaki mashetani. Kama vile kitabu cha katika kitabu kile cha Ufunuo 18 anasema Babeli sasa umeangamia, mahali hapo pamekuwa, Ufunuo 18 anasema pamekuwa ngome ya mashetani na kila ndege mchafu. Kwa sababu gani? Ya uasi wa sheria ya Mungu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, makanisa yetu mazuri ambayo Mungu ametujalia, tumeyajenga kwa gharama kubwa na sadaka za watu, pawe ni mahali pa kufundisha ukweli wa neno la Mungu. Haleluya! Pawe ni mahali pa kweli pa kufunua ukweli wa neno la Mungu, sheria zake na maagizo yake na amri zake. Sio mahali pa kusimika masanamu. Sio mahali pa kusimika masanamu wala kufanya ibada za watu waliokufa mizimu. Sio mahali hapo, kwa sababu mahali hapo ni mahali patakatifu ambapo Mungu amepaweka ili awakusanye wanadamu wasikilize neno la Mungu. Madhabahu hii ni kwa ajili ya Biblia. Haleluya! Haleluya! Madhabahu hii ni kwa sababu ya neno la Mungu peke yake, si mahali ambapo tunaonyesha masanamu na kufanya matambiko na show mbalimbali za misa za wafu. Hakuna, mpendwa watazamaji wangu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Mpendwa, unaposikia, kwa sababu Mungu anatupenda. Haleluya! Aliyelaaniwa ni shetani, si mwanadamu. Aliyelaaniwa ni shetani, si mwanadamu. Sisi tuna fursa ya kuokolewa. Sisi tuna fursa ya kuokolewa na kupata uzima wa milele. Sisi tuna fursa ya kumwona Mungu uso kwa uso, lakini si shetani. Shetani amelaaniwa, anangoja kuangamizwa milele. Sasa ndio maana anachokifanya, mpendwa mtazamaji wangu, ni kukushawishi wewe na mimi ili tumuasi Mungu wetu, tukose uzima wa milele, tukose marupurupu. Haleluya! Ni sawasawa katika ukumbi huu. Mambo yameandaliwa, chakula kizuri kimeandaliwa, watoto, kimeandaliwa kizuri kabisa. Sasa umepewa kadi, kadi kwamba unaweza kuingia kupitia kadi hii. Sasa mtu mmoja tapeli anaona yeye hajapata kadi na anaona kabisa kwamba pale atakosa marupurupu, wewe utafaidi. Anatafuta kila njia, anasema mtoto, hebu lete kadi yako hiyo niangalie vizuri, afu anakimbia nayo. Si utalaani sana? Si utalaani sana? Kwa sababu amekimbia na kadi ambayo inakuruhusu kuingia mahali ambapo utafurahia. Shetani ananyang'anya kadi za watu. Ananyang'anya kadi za watu ili wasiingie kwenye harusi, ili wasiingie kwenda kuingia katika mahali ambapo Mungu amepandaa. Shetani ananyang'anya kadi za watu. Atanyang'anyaje? Anakuja katika sheria ya Mungu. Anakuja katika maagizo ya Mungu. Mungu Aliwajalia wana wa Israeli kupitia Suleiman, wakajenga hekalu lao zuri zuri kabisa linanye kupendeza. Sasa shetani alipokuwa akiona wana wa Mungu wanaingia katika hekalu mle, wanamwimbia Mungu, wanamshukuru Mungu, wanaomba, wanamtukuza Mungu, wanafanya ibada, wanasikiliza neno lake, shetani alikasirika. Nifanye nini? Sawa, dawa ni kuwafanya hawa waamini ibada za uongo, ibada za sanamu, ibada za wafu, ibada za mizimu, wavunje maagizo ya Mungu, waache hata ile sabato ya Mungu ambayo Mungu amewapenda. Najua Mungu atawakasirikia tu, atawakasirikia. Ndiyo hila za shetani anazozifanya. Wapendwa watazamaji wangu, shetani ni tapeli mkubwa. Sasa we mwanadamu, nataka tuungane pamoja, tumgeukie. Tumgeukie. Na tutamgeukiaje? Tunapokubali kufuata amri za Mungu na maagizo yake na sheria zake. Tena amri za Mungu ni kwa faida yetu jamani, ni faida yetu sisi wenyewe, sisi wenyewe. Kwa sababu amri za Mungu zinasema usizini, usiibe. Sasa Mungu aliyetuumba anapoona watu wanafanya uzinzi pasipo utaratibu, pasipo utaratibu, Mungu aliyetuumba anahuzunika. Hata wewe mwenyewe mwanadamu, mimi kama mzazi wangu ninaona mtoto wangu, binti yangu ninayemtunza, ninayemlea, kabwana kamoja kanambeba, kanamdanganya kwa chipsi, na hasira kali inakuwa ndani yangu. Hasira inakuwa ndani yangu. Kwa sababu gani? Najua haka kabwana katamharibu binti yangu, katamharibu binti yangu. Nitamtafuta kama digidigi. Kwa sababu najua mwisho wa mambo mtoto wangu atapotea maisha, atapokea mwelekeo. Ndio maana Mungu wetu, wapendwa watazamaji wangu, ametoa sheria hizi ni kwa ajili ya faida yetu wenyewe, kwa ajili ya faida yetu wenyewe. Hata serikali yenyewe haifurahii kuona maovu yanatendeka katika ulimwengu huu. Haifurahii hata kidogo. Unaona? Sasa wewe angalia zile amri za Mungu zilivyopangana. Usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya Sabato, waheshimu baba na mama, waheshimu baba na mama. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani ng'ombe wala punda wala chochote alicho na jirani zako. Hizi ni amri ambazo Mungu ametupa sisi wanadamu ili tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuishi kwa amani. Wewe mwanafunzi wa form 1, baba yako amekufungishia vitu vizuri, soksi nzuri amezifunga, alafu kibwana kingine kinavunja tanka yako na kuiba zile soksi. Unaonaje hali ya namna hiyo? Unaonaje hali ya namna hiyo? Ndio utambue kwamba kumbe Mungu anawapenda wanadamu, ameweka amri zake zile ziwe kwa ajili ya faida yetu. Sasa matapeli ulimwenguni wakiongozwa na shetani wanasema sheria za Mungu hazina maana, tumeokolewa kwa neema. Maana yake ni kwamba watu waendelee kuzini, waendelee kuiba, waendelee kufanya maovu. Ndio maana yake hiyo. Sasa unaona jinsi gani hawa ambao tunadai kwamba ni viongozi wetu, lakini wanatupeleka mahali pasipo. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, wewe nenda kwa Yesu, nenda kwa Mungu wako aliyekuumba, shika neno lake, utajiokoa nafsi yako. Haleluya! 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 Bwana asifiwe sana. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, unayenisikia, Yosia alikuwa ni mtu ambaye aliguswa na Roho wa Mungu sana katika maisha yake, kwa sababu aliposikia neno la Mungu aliamua kuambia wengine na kwamba na wenzao waweze kufuata yale ambayo yeye ameguswa, yale ambayo Mungu amesema, na kuepukana na uongo unaotapakaa katika ulimwengu. Mpendwa mtazamaji wangu, unajua uongo unapendwa sana. Uongo unapendwa na unashabikiwa sana. Mtu anayeleta habari za uongo, watu wanamkusanyikia na kumsikiliza sana, na wengine wanaandika hata notes kwa sababu ya uongo alio nao. Unajua kwa sababu gani?
Ni shetani anawasukuma, nendeni kasikilize uongo huo, nendeni kasikilizeni uongo, ili awapate wengi na awapoteze wengi, awapate wengi na awapoteze wengi. Na ndio maana Yesu alisema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba na wanaoiona ni wachache, bali njia ya kwenda upotovuni jehanamu ni pana na wanaokwenda huko ni wengi. Wangapi leo hii duniani wanaoabudu masanamu? Masanamu, haijalishi iwe sanamu ya ng'ombe, iwe sanamu ya Yesu, sanamu ni sanamu. Iwe sanamu ya mtakatifu fulani, sanamu ni sanamu, kwa sababu haizungumuzi wala haiongei, ni sanamu, inabaki vile vile. Lakini sasa angalia dunia hii, wangapi wanaoabudu masanamu na kuyapigia magoti na kuyaheshimu na kuyapaka mafuta na kuyajengea nyumba nzuri ya ibada ili watu waende kuabudu mahali pale. Wangapi leo? Wengi, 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 wengi sana. Kwa sababu shetani anapoanzisha uongo anawasukumia watu waende kuabudu uongo huo. Na mpendwa mtazamaji wangu, unapogundua kwamba hapa ni uongo, mwenye hekima anateleza pole pole na kuachana na hiyo, kwa sababu huna mahusiano nao. Mahusiano yako wewe ni ya Mungu na wewe. Hayo ndio mahusiano yako makubwa. Haleluya! Haleluya! Jamani, tunaona jinsi Yosia alivyoweza kuhamasisha wana wa Israeli, watu wa Yuda, kumheshimu Mungu na amri zake na maagizo yake. Ndio maana leo hii, wapendwa watazamaji wangu, tunapokaribia siku za mwisho, katika kipindi hiki ambacho habari njema za kweli zinakuja kwetu, ili tuweze kuachana na uongo na ubaya na ulaghai ambao adui shetani ameweka ili kutupoteza wengi, kutupoteza wengi. Kumbe Mungu atusaidie sana tunapoishi katika ulimwengu huu wa sasa, tuwe welevu, tuwe welevu. Sio mtu anakuja hapa, mimi unajua ni nabii mkuu, nabii mkuu sawa, niambie, lakini nataka mniletee hela, mniletee pesa. Mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mungu lina utaratibu wake. Neno la Mungu lina utaratibu wake. Wewe fuata neno lake Mungu, utajiponya nafsi yako. Injili hii unayoisikia ni ya kweli. Ukiifuata mlango wa mbinguni utauona hapa. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanasema Yesu naomba msaada huo? Haleluya, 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 haleluya. Simameni, simameni, simameni. Naamini kabisa kila sehemu na kila mahala watu wanasimama kwa sababu wamekubali kulipokea neno hili la uzima. Hivyo nakwenda kuomba kwa ajili ya watu hao. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru Baba. Tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru kwa upendo wako ulio mkuu. Jina lako Baba litukuzwe. Asante kutufunulia mambo haya. Asante kutuonyesha njia. Asante Baba kwa sababu napenda kutuokoa. Hivyo watu wako waliosimama, wanaosikiliza kila sehemu na kila mahala, Baba nyosha mkono wako wa baraka, wabariki watu hao. Hata kama kuna shida, Baba sikia shida zao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Haleluya. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja. Asante sana kwa utulivu ambao umeuonesha tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunapofikia tamati ya kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa ushirikiano wako na nikukumbushe kwamba ni muda mzuri sasa wa kwenda kuhitimisha matangazo, lakini ikiwa ni pamoja na kupitia ule ujumbe ambao umeshiriki nasi kupitia nambari ya simu.
Naam, 0628 55 50 97. Ninaona watu wanaendelea kutuma jumbe mbalimbali mahali hapa.
Naam, naam.
Naam, naamini wanaendelea kuitumia vizuri namba hiyo.
Naam. Kabisa. Haya, bila kupoteza muda ni Tazame ujumbe wako mtazamaji, asante sana. Watu wengi wanafurahisha kweli. Dodoma mjini kule anaitwa Gilbert, anasema anabarikiwa na mafundisho yenu. Asante sana. Tunaendelea na ujumbe wa huyu mwingine anaitwa Nyandura kutoka Kahama, anasema anabarikiwa na mahubiri. Mungu ambariki Mzee Chikwanda kwa hotuba nzuri za unabii.
Amina.
Peter Daniel kutoka Geita anasema anabarikiwa sana na kitabu cha Ufunuo. Pia ana swali ambalo linasema hivi: kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na nabii gani? Anauliza kwa kusema hivyo. Elias Shadrack kutoka Arusha, Tanzania, kanisa la Adventista Sabato Burka kule, anasema wameimba vizuri sana waimbaji, Mungu awabariki sana sana sana. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Jackson Sahani kutoka Kahama, yeye anasema tunawapata vizuri sana. Amemaliza kusema hivyo. Na ujumbe mwingine huyu anasema Mungu awabariki sana kwa uimbaji wenu mzuri waimbaji. Yeye ni mtazamaji wetu Amina Landi kutoka mkoa wa Mbeya kule Igurusi. Asante sana kwa ujumbe wako.
Amina.
Anaitwa Salum wa Magili, anasema anapatikana Tabora, wilaya ya Uyui. Anasema hakika wanaweza sana waimbaji. Asante sana kwa ujumbe wako. Star TV ibarikiwe sana kwa kuweka kipindi hiki cha dini. Hosea Lupande kutoka Uvinza, Kigoma. Asante sana kwa ujumbe wako kutoka huko Kigoma. Anaitwa Matayo kutoka Kahama, anasema Bwana wabariki sana na wape nguvu ya kumuimbia Bwana. Amina sana. Amemaliza kusema hivyo. Haya, tunaendelea. Anasema anaitwa Richard A Makongoro Kahama. Anasema anabarikiwa sana na mafundisho ambayo yanaendelea. Anashukuru sana Star TV Tanzania kukubali kutuletea mahubiri haya. Amemaliza kusema hivyo. Anaitwa Anastasia Samuel. Asante sana kwa ujumbe wako. Na Kabula M Shepa anasema Bwana ni mwema, mchungaji, nimebarikiwa sana na hilo neno. Anaomba tuweze kumwombea ili aweze kufaulu mitihani yake. Amemaliza kusema hivyo. Na Burilo S Burilo kutoka Chato, Tanzania anasema anabarikiwa sana na ujumbe wa leo, kwani unaturejesha kutengeneza madhabahu iliyovunjika ili kurejesha mahusiano mazuri baina yetu na Mungu. Anasema Mungu wetu ni wa Samaria.